Namshukuru Mungu siku ya leo tumekuja hapa Huruma Center kwenye kituo cha watoto yatima. Tumekuja kuwaona, kuwatembelea na kuwaletea chochote mahitaji kwa ajili ya watoto wetu, ikiwa ni kusherehekea Pasaka na Ramadhani kwa wenzetu Waislamu. Kwa namshukuru Mungu kwa tendo hilo. Mimi nawaombe tu watu waguswe, kwa sababu hao watoto hawana mama, hawana baba, wanahitaji sana yoyote yule ajitoe, na hii ndizo sadaka ambazo Mwenyezi Mungu anazisema kwamba tutoe sadaka kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Kwa hiyo mimi nahamasisha kila mtu atoe na Mwenyezi Mungu atambariki kwa ajili ya kuwaona hawa watoto na kuwapa chochote kitu kwa ajili ya hizi sikukuu ambazo zimeongozana. Na nategemea aidha kula chakula na watoto wa kituo cha msikiti wa Ilala, nafikiri itakuwa hapo kesho au kesho kutwa, au kwenda kuwapatia futari kwa ajili ya kama ilivyo kawaida yangu. Pia nategemea pia nitakwenda Lulanzi kukutana na watoto wenye ulemavu. Inawezekana tutakula chakula pamoja nao, lakini na kuwapelekea pia mahitaji.
Ninaitwa Mchungaji Joyce Gandango Ngweta. Mimi nafanya kazi katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa. Kwa sasa ninafanya kazi katika kituo cha kidiakonia cha Kilutheri cha Huruma ambacho tunafanya malezi kwa watoto, watoto yatima, watoto wahanga wa ukatili, watoto kutoka mazingira magumu na hatarishi na watoto ambao wanatelekezwa. Nashukuru sana wageni wetu wakuja kututembelea siku ya leo katika kituo chetu ambapo tumeweza kupata nafasi ya kushia mambo mengi na hasa kuangalia haki za mtoto na mambo mengi ambayo tunatakiwa kufanya katika jamii yetu. Tunashukuru sana kwa zawadi ambazo mmeweza kutuletea kwa ajili ya watoto wetu. Sisi kwetu ni kitu kikubwa sana kwa sababu kitasukuma tarehe, siku na miezi ili mambo ya watoto yaweze kukaa sawa. Kuna jambo moja ambalo ningependa kulizungumzia na hasa katika kulea hawa watoto. Kama ambavyo tunajua hawa watoto wameumizwa katika maisha yao. Endapo jamii haitafika mahali kuwafanyia ushauri nasihi ili hawa watoto waweze kurudi katika hali zao, ni jambo ambalo linaweza kuja kuzaa baadaye taifa la ajabu sana, kwa sababu watoto wengi wameumizwa, na kwa nature inaonekana kwamba binadamu anaweza kulipa kisasi kutokana na yale ambayo amefanyiwa. Kama amelawitiwa, labda ameweza kuwa amebakwa, ameteswa, amepigwa sana, ameumizwa, amejeruhiwa kwa nyumbani, na yeye akafika mahali akaweza kulipiza kisasi katika mambo hayo. Mwisho wa siku taifa letu linaweza kuja kupata kizazi ambacho kinaweza kupata wachungaji, mashehe, kupata walimu, madaktari, rais ambaye moyoni mwake amejaa kisasi. Tunaweza kuja kupata baba tunayemtegemea awe baba wa familia, awe mama au mama wa familia ambaye tayari na yeye ana kisasi. Mwisho wa siku sisi tukiwa tumeondoka, tumekufa, hatupo, tukaacha kizazi ambacho ni kigumu sana. Kwa namna hiyo sisi kituo cha Huruma tunatoa ushauri nasihi kwa hawa watoto ambao wamejeruhiwa ili kuhakikisha kwamba wanaachilia kabisa ile mizigo ambayo wanakuwa wameibeba ya uchungu ndani ya mioyo yao, na aweze kuwa binadamu kama binadamu wengine, warudishe furaha yao. Kwa hiyo akija kuwa mama, awe mama ambaye ni bora, mwenye furaha. Sio kwamba mwenye furaha kwa sababu hakupitia shida, alipitia shida lakini amefika mahali amefanyiwa huduma ya ushauri nasihi na ameweza kuwa sawa.
Punguza mali zenu, Mungu akawazidishie hizo hela mlizotoa hapa, mngeweza kwenda kunani kulishana ndugu zenu wa huko huko kijiji. Mungu akawaongoze hata mnapokwenda, Mungu akawabariki. Sisi tunazidi kuwaombea Mungu.
Kwa majina naitwa Meshack Hamisi Madeke, nasoma sheria Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa niaba ya watoto wenzangu napenda kusema asante kwa mioyo yenu mizuri. Mungu aweze kubariki katika maisha yenu, na mlichotoa si kidogo, ni kikubwa. Mungu aweze kuwapigania na akawajazie pale ambapo mmetengeneza kwa ajili yetu. Lakini pia karibuni tena, si bado tupo, msichoke kututembelea.